Bwana, kama unavyojua siku ya juzi tasnia ya Bongo Flava na burudani kwa jumla ilipata msiba na pigo kubwa baada ya kuondokewa na mpendwa wao Maunda Zahir Zorro, ambapo alipata ajali ya gari maeneo ya Kigamboni Ungindoni. Gari yake iligongana pamoja na gari ya mchanga na umauti ukamkuta hapo hapo. Sasa siku ya leo ndo tuko hapa makaburini bwana kwa ajili ya mazishi ya mpendwa wetu ambaye ametutoka. Sasa mimi bwana kama Bongo Trend nikaamua nisogee pembeni bwana nikupe mambo yanaendelea hapa msibani ili familia yangu bwana Bongo Trend msikose ambayo yanaendelea, msikose ambayo yote ambayo tunataka kuyajua. Sasa bwana hapa msibani kwa pale, kabla sija kwa pembeni hapa nilikuwa nimesimama na Mwijaku pamoja na Kajala. Mwijaku alikuwa anabembeleza bwana Kajala arudiane na Harmonize. Na nukuu maneno ya Mwijaku. Mwijaku alikuwa anasema, anamwambia Kajala, Kajala, mrudie bwana Swebangu, Swebangu anapata tabu, Swebangu anahangaika bwana, mrudie bwana. Kajala yeye alikuwa anatabasamu tu, akasema kitu chochote. Kasikika bwana sauti ya mtangazaji wa TV fulani hapa Tanzania. Hapa ni Simple the Boy bwana, alisema bwana, aliambia Mwijaku, piga magoti, piga magoti. Mwijaku akasema hapana, kupiga magoti siwezi, lakini Kajala bwana msamehe bwana ndugu yangu, ndugu yangu anapata tabu. Sasa wakati Kajala anaamua kumtoka Mwijaku ile aende zake kwenye gari kwenye maeneo ya parking, na Harmonize na yeye ndio alikuwa anafika bwana maeneo hayo ya parking. Alipomwona Harmonize anafika, ikabidi Kajala bwana ageuze na kumfuata Mwijaku alipomwacha Mwijaku kule. Sasa Mwijaku akawa anacheka bwana kwamba tumetoka kuongea hapa hapa fuso kwa uso mmekutana, umeona? Lakini Harmonize kumfuata kule, Harmonize alikuwa anaenda sehemu nyingine tofauti na pale ambapo Kajala alisimama. Sasa bwana akaona isiwe mbaya niwasogezee familia yangu bwana ya Bongo Trend bwana, issue hii ambayo ipo bwana. Sasa sikiliza nikusanyie kitu kimoja. Sisi wacha tuendelee kuzika, alafu baadaye wao wachane kwa mandugu zako, waambie washikaji zako, familia jumla bwana, tuzidi kuongezeka. Mmenye alama kengele, mmenye alama kusubscribe, familia tuzidi kuongezeka. Nyamoni rata siku moja bwana tunaandaa event kwamba oya wadau wa Bongo Trend tukutane sehemu fulani, tunakula maisha kama hivyo, au sio? Oya sisi tunapokwenda ndio hivi hivi bwana, mwendo wa kobe lakini speed ya 4G.